Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa zamani Andrew Chenge na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye wamependekeza mchakato wa kupata katiba mpya uendelee ulipoishia badala ya kuanza upya ili kuepuka gharama. Viongozi hao wameyasema hayo kwenye kati tofauti baada ya kuwasilisha maoni yao kwenye kikosi kazi cha kuratibu maoni ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kupokea maoni mbalimbali ya kufikia mustakabali wa nchi kilianza kupokea maoni yake Mei mwaka huu 2022 kwa kusikiliza vyama vya siasa, taasisi za serikali na mashirika pamoja na watu binafsi na watu maarufu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali. Na leo ilikuwa ni zamu ya Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali mstaafu Andrew Chenge, ambao kwa pamoja wametoa maoni yao mbele ya kikosi kazi hicho kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na swala la katiba mpya, tume huru ya uchaguzi pamoja na swala la maridhiano, ambao wamezungumzia kila mmoja kwa nyanja yake, huku Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Emmanuel Tutuba akiweka bayana kwamba yeye amefika hapa kwa ajili ya kutoa maoni yake yeye binafsi na si kwa niaba ya wizara. Katika kutoa maoni yao kwenye katiba mpya, wote wameeleza kuwa katiba mpya ni muhimu na ni vyema kuendelea na rasimu pendekezwa yenyewe ipitiwe na ifanyiwe marekebisho katika baadhi ya vipengele.
Maeneo machache ambayo yanaweza yakaangaliwa. Okay? Kwa mfano kuna maeneo yanayosema tutakuwa na tutakuwa na rais, alafu makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais ambaye ni rais wa Zanzibar, na makamu wa tatu ambaye ni waziri mkuu. Nikasema hilo linaleta mkanganyiko bure. Sisi tuwe na makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu kama ilivyo sasa, na inapendeza na inakubalika.
Wananchi wengi hawafahamu hata katiba ya sasa inasema nini. Tungelianza utaratibu wa kuelimisha wananchi wetu yaliyopo. Katiba mpya ndio kwa utaratibu upi? Huwezi ukaniambia tuanze kwa rasimu ya Warioba, tulishavuka huko. Unaanza na kile ulichonacho, unachambua yaliyomo, mapungufu yake, mazuri yake, unawaambia Watanzania.
Swala la tume huru ya uchaguzi ni miongoni mwa yaliyogusiwa na kwamba tume iliyopo sasa ni huru, ila kuna maboresho yanatakiwa kufanyika ili kuondoa sura ya kisiasa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mimi naona ilivyokaa sasa hivi imekaa vizuri. Najua kuna argument ya kusema as long as inateuliwa na rais haiwezi kuwa huru. Sasa nasema huwezi kumleta malaika kuja kuteua watu. Kitu muhimu kinachofanyika, chombo fulani kinapendekeza idadi ya watu kwa utaratibu ambao umetengenezwa, and then rais anapick kutokana na wale ambao wamependekezwa.
Huwezi kumkwepa rais katika shughuli hiyo. Wanaodhani wana zile sifa zilizotajwa kwenye sheria ile, kwenye hiyo katiba inayopendekezwa, waombe wachujwe na ile kamati ya uteuzi ile. Ndio nimewaambia tu, turudi huko. Hiyo ndio itatujenga heshima kwa tume hiyo kwamba haina sura ya nini? Ya siasa.
Emmanuel Tutuba, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, yeye akaenda mbali zaidi na kuzungumzia maridhiano ya kitaifa na mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa.
Mikutano ile ya hadhara nayo bado ina umuhimu na faida zake, ambayo hata ikiruhusiwa bado iwekewe utaratibu tu wa kumanage vizuri ili isije ikatumika vibaya.
Huu ni mwendelezo wa makundi mbalimbali kutoa mapendekezo na maoni yao mbele ya kikosi kazi ili kufikia mustakabali wa nchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.